Kocha, kuna watu wengi wanajiuliza sana ukiachana na Salim Aye ambaye anatoa burudani, Masanja Jesto anatoa burudani. Kuna wachezaji wako wawili ambao wanacheza kwenye safu za ulinzi kulia na kushoto. Kuna Karimu Mfaume na Lema Yunus. Wanaonekana kuwa na burudani kubwa sana ndani ya uwanja ukiachana na kujilinda. Kitu gani kikubwa sana ambacho huwa ukiwa nao mazoezini unawapa kujifunza kwa ajili ya kuweza kutoa burudani kwa mashabiki wa soka?
Cha kwanza kabisa kocha wengi wanaogopa kuamini vijana, watoto vijana wadogo. Kwa sababu mimi nimefundisha academy muda mrefu Future Stars, najua nguvu iliyoko katika vijana wadogo. Kwa hiyo huwa sisiti kuwapa nafasi vijana wadogo, ukiwaamini wanakupa, lakini zaidi unapokuwa na kijana mdogo anatakiwa uonyeshe kwamba unamwamini na vile vile umeweka tumaini kwake, lakini pia na kuwashawishi wenzake wamwamini. Kwa hiyo akiona kwamba yuko katika eneo ambalo anaaminiwa, anaweza kutoa kile kitu alichonacho. Kwa hiyo mimi nikiona kipaji huwa sisiti kukipa nafasi bila kujalisha uzito wa mechi au ukubwa wa mechi. Ndio maana utaona Yunus Lema, Karimu Mfaume hata mechi ya Azam alicheza.
Coach, kazi ya kocha mara nyingi huwa ni kupiga hesabu kabla ya kuingia kwenye uwanja wa mazoezi, lakini kazi ya wachezaji ni kuhakikisha kwamba hesabu za kocha zinakwenda kama zilivyo. Umepiga vipi hesabu zako basi kwenda kuwavaa Mbeya Kwanza ambao mnalingana alama baada ya round 6 nyote mna alama 13?
Yeah. Kwanza tunaamini kwamba Mbeya Kwanza ni timu nzuri sana, wanacheza mchezo mzuri sana na wana mwalimu mzuri na wana wachezaji wazuri, lakini pia ni klabu kubwa kuliko sisi. Tutakumbuka kwamba msimu mmoja miwili wametokea ligi kuu, kwa hiyo ni kitu kizuri kwao, lakini sisi tuna malengo yetu ambayo tunatembea katika malengo yetu. Tunaamini tunaenda kukutana na timu bora, timu nzuri sana. Ukiangalia trend ya matokeo yake, ukiangalia idadi ya magoli waliofungwa na waliofunga, hiyo inatuonyesha kwamba ni timu nzuri, ni timu ambayo ni imara. Lakini kwa watazamaji, mimi kwa vile Mbeya Kwanza wanacheza na sisi tunacheza, kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo wakazi wa Arusha na mikoa jirani wahudhurie mechi ya kesho, itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na burudani nyingi sana.
Sawa.
NBC Championship League 2023-2024.